Bibie Zari the Boss Lady ameamshwa mashetani yake na rapa Cardi B baada ya kushinda kesi yake ambayo ametakiwa kulipwa mtonyo mrefu sana. Nazungumzia dola za Kimarekani takriban kama milioni 400 fulani hivi, unajua, na ni pesa mingi sana. Ametakiwa kulipwa pesa hizi na mtangazaji anajulikana kama bidada Tasha K, na hii ni baada ya kumwongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zari the Boss Lady ameconnect dot na ametumia nafasi hii kama ni moja kati ya njia ambayo anaweza akaitumia pia kuelezea na kutoa onyo kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimwongelea vibaya. So hapa sidhani kama mafansi zake wenyewe wanaweza akahusika kumwongelea vibaya. Nafikiri hapa anawazungumzia haters ambao wamekuwa wakimdisi Zari the Boss Lady. Moja kati ya mfano hai ambao naweza nikautoa hapa ni kuna time ambapo Zari the Boss Lady alichafuliwa sana pia kuhusiana na mambo zake za chuo chake ambacho ilidaiwa amekifungua nchini South Africa na kikahusishwa pia na utapeli, na bidada ambaye alishikilia bango sana kwenye huu mchezo nakumbuka alikuwa ni Madam Mange. Sasa moja kati ya kitu ambacho Zari anakizungumza ni kitu kama hiki, yani kuna ile inatokea especially mkiwa kwenye taifa moja. Sasa kuna zile mambo za kuchafuana ama kuchafuliana majina, ndio hii kitu ambayo Zari the Boss Lady mwenyewe anaizungumzia hapa kwamba naweza nikakushtaki. Rapa Cardi B bwana, yeye kamlipisha bidada Tasha K dola hizo ambazo ukizichange kibongobongo hapa ni kama bilioni 9 hivi point 24 hivi, yani pesa mingi fulani hivi za kwenda. So Zari pia kitu ambacho amekizungumzia ni kwamba akimtizama mtangazaji huyu ni kwamba hata hiyo pesa yenyewe sijui ataitolea wapi, kwa sababu hata tu milioni 500 zenyewe anaonekana hana, yani milioni 5 tu ni shida kuwa nazo. So amemtizama na akasema anamhurumia sana, lakini ajifunze. Moja kati ya kitu pia ambacho alikosea kumzungumzia Cardi B, aliwahi kuzungumza pia kwamba Cardi B bwana, enzi zake la Cardi B ana mtoto wake mmoja ambaye ameonekana kama hayuko nomo au poa. Sasa akasema huyu mtoto alipatwa na matatizo fulani hivi ya kiakili kwa sababu mama yake alikuwa anajihusisha na michongo ya kujiuza na vitu kama vile pale. Hii ikapelekea mwanae kutokuwa sawa kwenye mambo ya kiakili. Unajua zile. Lakini pia akasema kwamba Cardi B pia amejihusisha sana na matumizi ya madawa ya kulevya. That's why pia mwanae akawa kwenye hiyo situation. Sasa Zari the Boss Lady ametumia pia nafasi hiyo kuelezea kwamba anapenda kuongelewa na watu lakini si kuongelewa vibaya, na ametoa mfano kwamba mimi pia ninaweza kushtaki, ninaweza kushtaki baadhi ya blog, ninaweza kushtaki baadhi ya watu ambao wamekuwa wakinisema hivyo vibaya, lakini huwa nawaangalia watu wenyewe na kuona mbona hawana lolote. Na akasema pia kwamba hiyo isiwe sababu, kwa sababu hainizuii mimi kumfunga mtu au kumshtaki eti kwa sababu tu kaniongelea vibaya na kwa sababu nimemtizama na nikagundua hana pesa. So unaponizungumzia vibaya, basi make sure pia unajitizama, kwa sababu one day nitampeleka mtu huko. Na unaona pia Cardi B amepeleka mtu mahakamani na amefanikiwa pia kushinda kesi yake na anatakiwa kulipa mtonyo wa shilingi takribani hizo milioni 400. Pesa mingi kweli kweli, nimekwambia hapa ni kama bilioni 9 fulani hivi kibongobongo. Kwa hiyo lazima tujituni pia wakati tunazungumzia watu bwana, au vipi? Hii ameitoa Zari kama onyo kabla hajaamua kuchukua action, kwa sababu kuna time ataamua kuonyesha makucha yake afu itakuwa sio fresh kabisa. So moja kati ya mchongo ambao unatakiwa ufahamu kwa leo kutokea hapa kwetu Gossip Unlock basi ni hiyo. Zari the Boss Lady amekufahamisha tu unapotaka kumzungumzia, stay tuned muda wote bwana, yeye anaweza kaamua tulitokea lolote. Sijui kama utakuwa nazo hizo milioni 400 za kumlipa bibi Zari, na sijui kwa wakati huo wote atajua shilingi ngapi, kwa sababu kumchafua mtu is another case kama ambavyo alifanya mshikaji wetu. Lakini PSK nakumbuka pia amewahi kumdiss sana Zari the Boss Lady, kumuingiza kwenye michongo ya kumtapeli na nini, na mara kadhaa pia wamekuwa wakikutana na hizo skendo. So hiyo ni mifano tu michache ambayo mimi nimekupa ambayo inaweza kumpelekea mtu pia akaamua kukuchukua na kukuweka sehemu. Na Zari amedai kwamba huwa anaona na anatamani kuwafungulia kesi watu wa aina hiyo, lakini anawatizama na anaona mtu mwenyewe kanizungumzia, lakini uwezo tu wa kumiliki milioni 2 ni shughuli, so why afanye hivyo? Sijui unaungana na mimi kwa hiki ambacho kimetokea kwa rapa Cardi B na Zari the Boss Lady pia anachokizungumza. Unaruhusiwa kudropisha down maoni yako kupitia press imeandikwa comment, lakini pia make sure umesubscribe chama la wana GOSSIP. Make sure pia unashare info zetu mara kwa mara. Nitarudi tena, see you next time. Naitwa Samba.